Okay. Boss kutoka Kings Music na leo hii umeintroduce msanii wako rasmi, tunazungumza naye na waandishi wa habari hapa kwa mara ya kwanza kabisa. Atavumilia kidogo purukushani zetu. Hongera sana Ali kwa hilo, kwa sababu ni hatua kubwa na 2026 imekuwa ni bahati na nyota mpya kwa binti huyu. Uamuzi wa kumsaini msichana ilikuwaje? Unajua challenges wengi wamekuwa wakilalamika, kuna challenge kubwa sana kuweza kumanage msanii wa kike, lakini pia umejipangaje na hizo challenge ambazo pengine utakutana nazo kwa mbele?
Yeah, ni kweli worldwide inajulikana hiyo kwamba msanii wa kike ana challenge kubwa kuliko msanii wa kiume kwa sababu ya hali yao ya kike. Umenielewa? Ni inahitaji umakini sana na muda ili aweze kuswallow ile hali, conditions za jinsi ya kuact na nini, jinsi ya kufanya kazi kama msanii wa kike, kwa sababu vitu vingi vinatokea katika career ya msanii wa kike. Mahusiano, yeah, hali ya kike pia, lakini vile vile mood swinging nini na nini hizo, na kujiweka. Mwanamke anajiangalia zaidi ya sijui niseme mara ngapi, umeelewa? Sisi tunaweza tukatoka tukachana nywele tukavaa tukaoga, pengine hata tusioge tukatoka, lakini mwanamke ni lazima awe proper na nini, ahakikishe kwamba yuko sawa. So kuna ile hali pia ya kuwa katika mahusiano labda mtu wake unanielewa, kuna vitu vingi vinatokea katika kwa management au nini, labels huwa zinaangalia sana na kuwa makini sana na msanii, ndio maana inahitajika muda kidogo aweze ku switch, kuelewa, kuendana na hiyo hali ya kuweza kujiweka sawa akiwa anaitwa kama sehemu kama hizi, anakwenda kwenye shows, eh? Unaweza ukamhitaji msanii wa kike labda leo hayuko katika hali yake, umeelewa? So ni vitu vingi sana, ndio maana unaona kama amechukua muda kidogo. Amejifunza pia Kiswahili, amejifunza pia skills na nini, vitu vingi. Usione tu amefika leo hapa, lakini kama alivyosema amechukua muda, alikuwa anakuja anakaa miezi, tunakuwa naye tunamuonesha jinsi gani kazi tunafanya. Amejifunza vitu vingi kiukweli, mpaka
Ali hapo hapo umesema kwamba amejifunza Kiswahili, alikuwa anakuja anakaa. Huyu ni msanii ambaye alikuwa hapa Bongo au ni mtu ambaye alikuwa hayuko Bongo?
sio mgeni hapa Bongo, sio mgeni hapa Bongo, lakini baada ya mimi kumleta nikamuingiza katika headquarter, akakutana na wasanii wenzake, anajua mpaka na wale wasanii ambao walitoka walikuwa naye vizuri tu, familia wakawa tuna share kwenye events zetu nyingi, alikuwa anakuja. So yeah, nadhani ana yani sio kwamba mgeni hapa sana,
Ali, una miaka zaidi ya 20 kwenye game, right? Umekutana na wasanii wengi sana wa kike wa hapa Tanzania wa nyumbani kabisa, wale ambao wako kila siku, brother tusaidie, brother tunaomba collab, brother nini, hawajatoka bado. Why, kitu gani special umekiona kwa Mutima ukasema kwamba okay, acha nimchukue huyu binti niwaache hawa nyuma wengine ambao pengine walikuwa wananiomba muda mwingi sana kuwa katika lebo ya Kings Music?
ni kipaji chake tu, kipaji chake, ana kipaji kikubwa ambacho nikiona, na she has a very unique tone, unique voice na pia muonekano wake. Kwa hiyo nimeona kwamba haitokuwa kazi sana kumuuza kwa sababu anachotakiwa ni kudeliver tu muziki mzuri, na hakuwa na mipaka yoyote. Unajua kipaji unapokiona kokote kile unachukua, umeelewa? Hapa sidhani kama kuna kitu labda kinaweza kikawa kimeonyesha kwamba sijataka kuchukua msanii kutoka Tanzania. Hapana, wapo wasanii wengi wazuri, lakini yeye amebahatika kumchukua, kumtoa Rwanda, Kigali, nikamleta mpaka hapa. It means kwamba nataka kushare talent yake kwa watu waweze kuona na waweze kumpa nafasi.
Okay, sawa. Nilimuuliza hili swali lakini nimependa pia nikuulize na wewe. Umezungumzia kuhusiana na challenge kama mtoto wa kike. Crew ya Kings Music management yote ambayo iko nyuma wote ni wanaume. Ali ana marafiki wengi sana wa kike ambao wako front kwa sasa kwa karibu yake na maisha yake tu na masela wake. Ili pia ukiwa kama bosi unaweza kuchallenge hilo sasa, hiyo challenge una overcome vipi na msanii feel comfortable kwenye label?
She's comfortable. She's comfortable, very comfortable kwa sababu ninachoelewa ni kwamba anaelewa kwamba ana kaka zake wapo Kings, na sio tu hawa, hata wale waliotoka ni bado ni familia ya Kings na wanawasiliana, wanasaidiana vile vile katika productions na nini. Unajua Of course unaweza ukawa umejifunza Kiswahili lakini kufikiria Kiswahili ndio shida. Umeelewa? Unaweza kuwa unafikiria kwa lugha yako. Sasa jinsi ya kutunga mziki lazima urelate na feelings za watu huko katika watu wanatakiwa kusikia vipi, umemaanisha nini, how do you feel katika mziki na nini. So those are the things ambazo ni muhimu sana kwa msanii kudeliver kwa watu ili waweze kuelewa kwamba unaongea unagusa hisia za watu. Umeelewa? So Kiswahili tu, hata sisi tunapokuwa tunaandika English, sisi tunaandika English ilete maana tu, lakini kuna feeling fulani lazima mtu ajisikie kwamba really, yani ni vitu ambavyo mziki unahitaji, una lugha yake. Mziki una lugha yake. That's the point. Mziki una lugha yake, japokuwa yeye anajua kuongea Kiswahili kidogo, lakini katika utunzi kunahitaji more skills, uende na feeling, kwa sababu mziki ni feeling.
Okay. Umemwandaje ku overcome stress za kwenye social media ukizingatia sasa hivi ameshatoka chini ya lebo kubwa? Of course umempeleka maji marefu sana unajua eh? Ku maintain huko kuna ataanza kuwa compared na wasanii wengine wa kike wa hapa Tanzania, wa lebo hii na lebo hii, wale independent pia wataanza kumfananisha hivyo, kumshindanisha. Umejipanga vipi ili hiyo pressure sasa kidogo ipungue kwake?
That is everybody's business. Yani hiyo ni kila mtu, kwa sababu hata wewe una deal na stress zako. So ukuaji unahitajika vitu kama hivyo. Anapokutana na stress ndo anapokuwa, kwa sababu stress ni part of our lives na kila mtu zinampata tofauti tofauti, very random. So ya kwake anaweza akashare kwa mtu ambaye anaweza ka feeling, aka na feel naye comfortable kumwambia bwana, mimi najisikia hivi na hivi, basi mtu anampa ushauri kidogo, kwa sababu you cannot escape stresses. Yani stresses ni lazima uwe nazo. Sidhani kama ni challenge, sio challenge kabisa, kwa sababu atakapokuwa anajisikia hali yoyote atasema, na kama kuna ushauri wa kumpa tunampa, lakini vile vile stress pia zinatukuza, zinatupa faida katika mziki.
Okay.
Yeah, huyu akiwa heartbroken sasa hivi zitatoka ngoma kali sana za mapenzi. Na akiwa amependa vile vile zitatoka pia ngoma nyingi kali sana za mapenzi. So we need that.
Okay.
So ajiandae, na I'm very sure ni msichana matured, anajielewa na nadhani atakuwa yuko sawa tu.
Mutima amekuwa introduced, swali langu la mwisho Tila, manager. Mutima amekuwa introduced katika kipindi siwezi kusema ni kibaya ila kina controversy nyingi sana kwenye entertainment industry Bongo.
Kipindi gani hicho?
Kipindi hichi cha mwisho wa mwaka na mpaka mwezi unajua the game jinsi ilivyo, mashabiki walivyokuwa wanaongea sasa kusupport wasanii na nini, lakini bado kaweka bidhaa mpya sokoni.
Oh yeah.
Hiyo riski Ali ilikuwaje kwa kuiteka?
Wacha niongee hivi in general. Nitakwambia hayo maneno ya kusema kwamba hatutaki kusupport wasanii. Mziki bwana, mziki hauna mwenyewe. Mziki wewe unaweza ukahisi mimi labda na mtu namchukia, lakini naweza nikaa naimba mziki wake. Umeelewa? Lakini unaweza pia ukagombana na mtu lakini still kichwa chako kikaimba mziki wa huyo mtu ambao una, si unanielewa? So kuwasemea watu kwa sasa hivi ningependa kila mtu aelewe kwamba ili kitu kiweze kutoka moyoni lazima mtu aongee. Mimi nafurahi watu wanavyosema, wanatoa madukuduku yao, wanatoa maumivu yao. They have rights. Wana haki ya kusema chochote. Lakini chuki huwa haishi milele. Umeelewa? Maybe one day tutawafurahisha. Maybe one day mtu atasema okay, let me just get over it. Anaweza akajisikia yuko sawa next time, kwa sababu uchungu una tabia ya kukaa na kuondoka, sio unaishi milele. Umeelewa? So mimi ningependa hiyo swala la kusema kwamba watu sijui imetoa katika wakati mbaya na nini, hapana. Sisi kazi yetu tunaifanya kama wao walivyokuwa na kazi zingine. Sio, umeelewa? So sisi wacha tufanye kazi, ikitokea tumewafurahisha basi watasikiliza mziki, lakini sina maana kusema kwamba watu wanatuchukia. Umeelewa? Ni muhimu watu waweze kutoa yale yaliyokuwa ya moyoni. Ni vizuri tukisikia hayo maneno, lakini mi binafsi niliweza kuomba msamaha, nikasema kwa kweli najua nimewakwaza, lakini nisameni, kwa sababu it's black and white. Umeona, kwa kilichotokea kila mtu amejisikia vibaya. Sidhani kama kuna msanii hata mmoja amefurahishwa. Sio tu msanii, watu wote. Umeelewa? Watu wote ambao wameshuhudia hayo matukio na vitu vingine, hakuna mtu amefurahishwa. Kwa hivyo sio lengo letu kuwakwaza. Lengo letu lilikuwa sisi tufanye kazi yetu na kila mtu afanye kazi yake. That's the only point.
Okay, Bwana Mfalme, mimi kwa upande wangu nilikuwa nataka kujua kwa sababu unasifiwa kwamba ni miongoni mwa wasanii wakubwa ambao mnamiliki lebo kama hizi ambazo tunaziona hapa ambao hamna makando kando. Labda kwa msanii huyu ambaye umemsajili, vipi labda anaruhusiwa kufanya collab na lebo zingine?
Yeye ni msanii na hana hiyo barrier yoyote ya kusema labda huyu nifanye naye, huyu nisifanye naye, lakini as long as kwamba kuna benefits fulani ambazo ataipata na yeye atafaidika na nini, basi anaruhusiwa. Sidhani kama tuna mipaka katika ufanyaji wa kazi. Mimi sioni.
Sawa, tunashukuru sana.
Asante sana.